Licha ya mvua kunyesha kwa siku 3 mfululizo katika eneo hili la Gatanga, bado maji yamesalia chini kwenye bwawa hili, kinyume na matumaini ya wakazi kuwa kiwango hiki kingeongezeka maradufu. Bwawa hili limeendelea kuwa kitendawili hata kwa baadhi ya wahusika licha ya uwezo wake wa kubeba maji lita bilioni 70. Hii ikiwa ndio sababu ya serikali kupitia katibu wa maji Joseph Irungu kutangaza kubuniwa kwa jopo maalum litakalojumuisha wadau wa maji kutegua.
The Ministry of Water and Sanitation will lead that task force. It will provide the chairmanship.
Inamaanisha kuwa sasa wakazi wa Nairobi watalazimika kuendelea kuvumilia mgao wa maji. Kaimu mkurugenzi wa kampuni ya maji ya Nairobi Nahashon Muguna akilaumu miundo msingi hafifu.
The four treatment works for Nairobi can only be able to treat 526,000 cubic meters per day. So whether you have increased the amount of water available in the rivers, there is the restricted amount you can be able to transmit.
Na hata wasiwasi kwa wanaoishi Nairobi ukiendelea, kwa wenyeji wa Gatanga kimesalia kinaya tu. Mifereji ikiendelea kukauka licha ya kuishi karibu na chanzo hiki cha maji.
We only wanted 10,000 per day, and they have agreed. But in case they are not going to do that, we are not going to agree.
Hata ingawa taswira inakadiria ongezeko la maji, bado kuna wasiwasi kuwa itachukua muda zaidi kabla ya maji kwenye bwawa hili kuwatosheleza wenyeji wa Gatanga na hata wale wa Nairobi. Wanasema mgala muue ila haki yake mpe, huku sokomoko kuhusiana kiwango cha maji katika bwawa hili la Ndakaini zikiendelea. Cha mno ni kwamba huenda wakazi wa Nairobi wakaendelea kuwa na shida ya maji hadi mwaka 2026. Laura Otieno, Citizen Nipashe, kutoka kaunti ya Murang'a.